Umesikia hapo, mnaonekana kama ni watu ambao jana mmetupia lawama sana benchi la ufundi, hususan Mohamed Nabi, sababu yake ya Sure Boy. Labda wewe unazungumza kipi? Hofu imeanza kurejea, sare zile ambazo misimu miwili ziliwakosesha ubingwa. Karibu.
Kwanza hakuna hofu kwa mwana, naitwa Mazeko AK Yanga Afrika.
Unaitwa nani kwanza? Sawa Mazeko, twende Mazeko.
Kwanza hakuna hofu kwa mwana Yanga yote kwamba anasema eti kwamba tumepata sare eti tunakosa ubingwa. Mimi nachoshukuru sasa hivi mpaka wana Simba wote wataona kwamba ubingwa utakuwa sahihi. Washaanza kulalamika kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika watachukua kombe ambao timu zao kuanzia Simba zitakuwa dhaifu. Lakini sasa hivi wameanza kuona kama ligi ni nzuri, watu wanapambana. Kwa hiyo ninachokishukuru ndio hicho kwamba kila mwana Simba atakubali kwamba ubingwa wa Yanga Afrika wa mwaka huu utakuwa ni ubingwa wa bato. Timu ngumu zinapambana. Kwa hiyo kile kitu alichokuwa kinamaanisha kwamba ligi ni dhaifu, sasa hivi naona kishakwisha.
Umemaliza?
Unaniuliza swali lingine.
Unaonaje ushindani wa mtani ambaye amekuja na kasi ya 4G juzi hapa anamfunga Ruvu Shooting goli 4-0, lakini kesho pia anashuka dhidi ya Kagera Sugar. Kasi yake mtani haikutishi?
Kasi hainitishi, anachopambania ni kutoshuka daraja tu.
Unasema?
Anachopambania Simba ni kuto kushuka daraja. Kwa sababu point alizonazo na ambao wanakaribia kushuka daraja wanaweza, yani anaweza kazifikia hizo point. Point 45 alizonazo na mtu anaye prison mwenye point 23 anaweza kafikia point zake kwa mechi zilizobaki, lakini
Kwa Simba ashindani ubingwa, asishuke daraja.
anachopambania ni kushuka daraja, asishuke daraja au ajitahidi amalize kwenye nafasi 4 za juu.
Asishuke daraja.
Lakini kwenye ubingwa yeye anajua tu ashamaliza.
Kesho tukapata kesho akishinda unafikiri inabaki pointi ngapi? Kwa akishinda kesho inabaki ngapi?
Sasa kushinda na akishinda kesho zinabaki point 8.
Michezo mingapi?
Michezo sawa.
Michezo mingapi yani pointi 8?
Michezo 23.
Pointi 8 akishinda inabaki. Ni sawa sana michezo mingapi kwenye kushinda?
Kwenye kushinda ashinde mechi ya.
Inakuwa michezo mitatu, si ndio? Imebaki mingapi jumla ya ligi?
Mechi 7.
Mechi 7.
Ya, akishinda kesho, lakini kwa kesi.
Umeelewa maana yangu hapo?
Yaani nishakuelewa kila kitu.
Nikushukuru basi, ngoja nimpe nafasi mtu mwingine mwisho huyo. Nilikuwa namaanisha kwamba lolote linaweza likatokea. Tofauti na mambo anasema kwamba Simba anashindania asishuke daraja. Brother, unamalizia unafunga wewe, sisi kidogo leo muda wetu ni mchache. Unaitwa nani? Unaona mbio za kuelekea kwenye ubingwa zikoje? Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Nabii.
Nabii.
Ya, Nabii wa soka.
Nabii nani? Nabii wa soka, eh? Karibu.
Asante sana.
Sauti kidogo watu wanakusikiza.
Mjumbe, tukiangalia katika mbinu za mbio za kugombea ubingwa, Simba tulikuwa tuna jukumu la taifa.
Kumbe shabiki wa Simba.
Simba tulikuwa tuna jukumu kubwa la taifa, na jukumu la taifa halipangwi na Haji Manara. Jukumu la taifa linapangwa na Mungu. Akisema kwamba wewe ndo nimekuchagua katika taifa fulani uwe hivi, utakuwa hivyo. Simba mwaka 73 74 tunaingia nusu finali klabu bingwa Afrika. Yanga ilikuwepo, lakini Mungu mwenyewe alisema hivyo, iwe hivyo. Kwa hata ubingwa ataochukua Yanga sio kama itakuwa kwake yeye ni mgeni. Atakwenda kule raundi ya kwanza ngumi jiwe atarudi, lakini wale waliokuwa wamepewa kwenye jukumu la taifa wataonyesha wanapambana kwa kiasi gani. Kwa hiyo jukumu la taifa, hata president aliondoka aliwahi kutoa maneno yake, bwana nyinyi ndio muwe wa kwanza kuleta ili kombe. Kwa sisi tunaangalia vitu vingi kwa ajili ya kulitangaza taifa la Tanzania, na ndio maana hata jezi tuliandika hapa nani?
Visit. Visit.
Tanzania. Alafu wenzetu wakaandika Zanzibar. Angalia wanatutengenezea jiografia ya soka. Zanzibar katika soka, katika masuala ya kafu hawajulikani mwenyekiti. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kubeba taifa la Tanzania. Ndio hata leo hii management ya Simba wanakuambia kuna baadhi ya nchi tunataka tuanze kuachana nazo. Tukimalizana raia wachezaji tuliokuwa nao Uganda, hatutorudi tena Uganda. Na ndio maana unaona hata tukimaliza Burundi hatutorudi Burundi. Kenya hatutorudi. Tunakwenda katika nchi za mpira, wachezaji waliokuwa kwenye viwango vikubwa, ili mradi tuje tuboost timu yetu. Leo hii mtangazaji, katika wachezaji wa Yanga wote hakuna hata mchezaji mmoja aliyocheza robo finali klabu bingwa Afrika. Hiyo ni anguko la timu. Tulikuwa tunatakiwa walete wachezaji hao waliocheza robo finali klabu bingwa Afrika waiboost timu yao. Baadhi ya leo watu wanamwimba Fiston Kalala Mayele na kukwambia baadhi ya mastweka wa Simba wameshuka viwango. Kama wameshuka viwango hatutajie nani kapanda kiwango. Manake Meddie Kagere, Mutchimba Mugalu na John Rafael Bocco walifunga wastani wa goli ngapi? 40. Sasa wameshuka kiwango, watuonyeshe nani waliofunga goli 50. Umenielewa hapo? Kwa maana hiyo sisi tutasimama jukumu la Simba la kupewa kwa ajili ya kulifanya taifa la Tanzania kuwa bora. Leo hii ligi ya Tanzania ukija kwa mujibu wa kafu ni ligi ya 8 bora.
Ukija ligi ya 8 bora, ligi ya 8 hakuipeleka nani? Ndanda wala Fikarioni. Alisimama mwanamume mmoja kwa ajili ya kwenda kustwago ili mradi niwaletee malisho wanangu ndani ya nchi wale. Kwa maana hiyo baba, unapokuwa umetumwa na wanao, baba katafute, lazima ujibebe, uweke mkwaju, ninakwenda. National Ahli katika uwanja uliokuwa sio wa taifa alikaa. TP Mazembe tumemkosa TP tu katika matimu makubwa. AS Vita alikaa. ASEC Mimosas alikaa. Hii ndio timu ya ushindani inayotakiwa. Lakini hawa ndugu zetu ni wapinzani. Kuna utofauti wa washindani na upinzani. Mpinzani anapinga tu.
Ila ashindani.
Yeah, anapinga hata ukifanya vitu vizuri anapinga. Kuna mtu mmoja sitaki kumwelezea, alikwambia ndugu zetu walikuja tujifunze nini? Wamechoma choma moto. Simba hakuna timu. Mara ya mwisho Simba baada ya kufungwa na wale Libolo, tukaja kudraw na kufungwa tena na hawa jamaa waliotufunga goli 3. Nani hawa?
Aseki.
Hawa nani? ASEC hajatoka.
Joan Galaxy hao.
Galaxy. Simba ina wastani wa mechi 24, hakuna mtu aliyokuwa uwanja wa taifa hajatoka. Kwa maana hiyo, kwa nini usijifunze kwa timu kama hii? Tumeona ndugu zetu walivyokwenda klabu bingwa huku kafa huku kafa, anarudi oh corona sijui nini. Wakati sisi tunapambana alituambia huyu ni bingwa wa corona. Alivyoingia yeye unasemaje? Brother, ifikie wakati wote tuimbe wimbo mmoja.
Sasa Nabii tumalize na hii sasa, unaonaje sasa nafasi ya ubingwa hapa? Maliza na hiyo.
Nimekwambiaje?
Hebu tukumbushe.
Nilikwambia sisi majukumu yetu ni kupambana kwa ajili ya taifa.
Sio hapa.
Hapa sisi tushamaliza.
Wewe umempa ubingwa mtani.
Tumepiga back to back miaka 4, tukaona sisi hatuna mpambano.
Kwa hiyo inatosha.
Nisikilize, tumepiga back to back miaka 4. Sisi tunaangalia kwenda kule, na ndio maana tumetengeneza urafiki na vilabu vikubwa. TP Mazembe akitaka try anapata kitu. Hawezi Yanga kumwambia nataka TP Mazembe nicheze try. TP atamwambia Yanga wewe ni nani? Unajua kuna baadhi ya viongozi kama hapa, uko wapi? Ukimwangalia katika mechi za kirafiki raundi ya kwanza hayupo. Lakini TP ukimwambia bwana nataka nicheze na Simba, watakuuliza Simba ule mwenye Papi Ousmane Sakho, ambapo wastani wa goli moja kwenye shirikisho ni magoli 8 kwenye ligi ya Tanzania. Papi Ousmane Sakho akafunga magoli 2, ni wastani magoli 16 kwenye ligi ya Tanzania. Je, ligi ya Tanzania nani ana goli 16?
Hakuna.
Kwa maana tunapomzungumzia Papi Ousmane Sakho, ambapo hata wale alikotoka kwenye taifa lake waliuliza huyu anakwenda Simba, Simba ni klabu gani? Watu walimwambia kitu kimoja tu, Simba ni klabu iliyoweza kumfunga National Al Ahly nyumbani kwake. National ni kama Real Madrid duniani.
Sawa. Sawa.
Sasa ukimwona National ndani ya miaka 3 anakuja anakufa na anabali kuchukua wachezaji kutule. Sisi National tutaendelea kumpiga kila atapokuja kwa sababu tuwe bora. Lazima mpige aliyokuwa bora.
Bora.
Lakini hao ndugu zetu Yanga ni wazuri, sio bora. Kwa maana hiyo anapocheza na timu iliyokuwa bora lazima ajikite, na ndio maana ulivyoona alivyokuwa amecheza na Simba Sports Club, kwa sababu yeye ni mzuri, alitumia energy kubwa, lakini sisi tulikuwa tunapiga mipira kwenye njia tuna enjoy. Kwa sababu gani? Ukiangalia daraja la Simba na Yanga ni madaraja mawili tofauti. Simba liko kwenye daraja iliyokuwa liko kubwa sana katika Afrika. Na ndio maana hata bwana mdogo Simon Msuva, baadhi ya watu ndugu zake wanamwambia Msuva uwe bora, uwe bora, lazima ukacheze kwenye timu iliyokuwa bora. Kwa hiyo ukiangalia Afrika Mashariki timu bora ni moja tu.
Nikushukuru ndugu yako.
Asante sana.
Naam, ni nabii huyo amemalizia hivyo, na mimi niseme nilikuwa hapa, nashukuru sana brother, nilikuwa hapa katika kijiwe cha Kahawa Karume, wadau wakitoa maoni yao kuhusiana na ligi na mwendelezo wa ligi ukoje. Jina langu ni David Felician na nyuma ya kamera ni Tony, amehakikisha kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Niwashukuru na niwatakie mchana mwema. Okay, asante.